Ya Mungu mengi, Yanga kafungwa wakati tushasema kwamba tucheze, au sio?
Yeah.
Lawama itakwenda kwa nani?
Eh bwana, mzee wangu mambo vipi?
Mambo poa kama kaa.
Kama gaa eh? Bwana, tumeshuhudia kile ambacho kimepangwa na naweza kusema na idara inayohusika na michezo ama bodi ya ligi kwamba mechi itakuwa ni tarehe 15 mwezi wa 6 ya marudiano ya dabi ya kati ya Yanga pamoja na Simba. Lakini tumeshuhudia timu ya Yanga ikiweza kusema kwamba yenyewe haitaweza kushiriki mchezo ambao umepangwa tarehe 15. Nyinyi kama mashabiki wa Yanga ambao tayari mmekuja na slogan kwamba hatuchezi ngo, je, hii kwenu inatija? Na inasemekana kwamba asiyecheza ananyang'anywa point 15 katika mchezo ambao unatoka umepangwa tarehe 15. Hili kwenu wewe kama shabiki wa Yanga unazungumziaje?
Of course, kabla ya yote kwanza ujue asilimia kubwa wana Yanga hatukubali bodi ya ligi, au sio? Bodi ya ligi wao waliutengua mchezo kati ya Yanga na Simba kwa vigezo ambavyo havikuwa sahihi, au sio? Sisi ni miongoni mwa watu ambao tunafuatia mpira kila siku, au sio?
Yeah.
Kupitia mechi mbalimbali duniani, na huwa tunasikia habari mbalimbali hapa duniani, au sio? Kwamba mtu anaweza kaenda kucheza mechi akazuiliwa asifanye mazoezi kwenye uwanja wa kuchezea mechi, bali kapata uwanja mwingine akafanya mazoezi akacheza mechi.
Yeah.
Lakini sasa ile mimi naona kama bodi ya ligi ilikuwa kama mipango mipango ya hapa na pale ambayo sisi mpaka sasa hivi na Yanga tupate jibu. Kwa hiyo sasa sisi tunafuatilia kauli mbiu ambayo imeshatolewa na viongozi na wazee kwamba sisi hatuchezi, au sio? Ina maana sisi hatuchezi, tunajua kwamba nini kitachotokea. Lakini sasa kauli mbiu ambayo imetolewa na viongozi wetu tunasema kwamba hatuchezi. Jana tumeona baadhi ya wazee wakitoa kauli zao za kusema kwamba sisi hatuwezi kupeleka timu uwanjani, na ina maana kwamba sisi hatuwezi kupeleka timu uwanjani kweli kweli, yani sio kama siara. Akashushia lawama mpaka kwa viongozi kwamba injinia na kamati zako zote kama mtaruhusu timu kuingiza uwanjani, yani njia nyeupe kuacha nafasi hapa klabuni. Hapo hapo mimi naweza kusema kwamba tija sio kucheza, au sio? Tija sio kucheza, tija ni kwamba viongozi wetu wana propaganda nyingi sana za kimpira, au sio? Ukiangalia hili swala sio la jana, sio juzi, lishatembea kwa sehemu mbalimbali, yani ishazungumzwa bungeni, serikali imeingilia kati, yani hamna jibu ambalo limepatikana mpaka hivi sasa. Ndio maana Yanga akasemaje, kama mwafaka hujapatikana kuhusu mechi ya tarehe 15 kati ya Yanga na Simba, basi si Yanga hatutapeleka timu uwanjani. Ndio hivyo ilivyo yani.
Sasa unafikiria kuto kupeleka timu kwenu uwanjani kunaweza ukawa solution au kunaweza ukawa utatuzi wa ile ambalo linaendelea sasa hivi katika mpira?
Of course hii itakuwa ni fundisho kwa timu zingine ambazo zinashiriki ligi kuu, au sio?
Sasa ligi haiwezi kukamilika bila dabi kuchezeka. Ligi ile iweze kuisha lazima nyinyi mcheze.
Dabi inachezwa, au sio? Dabi inabidi kwanza ifuatiwe kanuni zote, na kitu ambacho mimi nataka kusema kitu kimoja, au sio? Engineer na kamati zake sio kwamba tupeleke timu uwanjani, au sio?
Kweli.
Jamaa dabi ichezwe. Haya, wale wazee wamekwambia dabi isichezwe, au baadhi ya wanachama wanataka, sisi wenyewe wanachama tunataka dabi isiwepo, au sio? Sasa je, viongozi wamepeleka timu uwanjani? Unajua mechi ya Simba na Yanga kukamiana kupo kwingi sana. Haya, tumecheza tumefungwa pale, au sio? Na ubingwa tumeukosa. Hivi watatubebaje mashabiki zao? Au wazee watabebaje? Ndio maana nikasema hili swala ni gumu. Yaani mtatuzi hamna. Serikali yenyewe imeshindwa kutatua, bodi ya ligi yenyewe mpaka sasa ndo na watatui. TFF wenyewe ndo kabisa wamekaa wamesikilizia tu. Huku bungeni kwenyewe wametafakari vikao, wabunge wa Simba na Yanga mpaka serikali wamekusanyika mpaka leo wapate jibu. Yaani la msingi mimi nasema kwamba hivi, hii dai bwana, yaani kama bodi ya ligi wanaweza hii mechi waitengue tu, bado tugawane kama mtu pointi moja moja, shughuli iishe.
Unafikiri nani wa kulaumiwa katika ile ambayo limetokea, na kama ni nani wa kulaumiwa, je, ni nini kifanyike baada ya hili kutokea? Na tunaona kabisa limeathiri upande mkubwa sana wa kisoka ndani ya soka letu hili la mpira wa ligi kuu ya Tanzania bara.
Mtu wa kwanza ambaye inabidi alaumiwe ni bodi ya ligi. Kwa sababu bodi ya ligi yeye ndo muhimili mkuu wa ligi, au sio?
Yeah, ni kweli.
Yeye bodi ya ligi alitangaza mechi ipo asubuhi, au sio? Ikafika mchana akatangaza mechi hamna. Sasa bodi ya ligi wao sijui kwamba uongozi unafanya kazi gani pale, au sio? Yaani mimi nasema kwamba pale bodi ya ligi pale wote wale hamna kazi pale. Yaani kuna uwezekano wote kupiga chini wote. Wapo wa muda wakichaguliwa kamati ya muda kumalizia ligi, au sio? Hii swala Simba na Yanga linafanywa kazi na kamati ya ligi mpya ichaguliwe kulikaba pale wamalizie ligi. Yaani kama ni hivi tu, I say, mimi sidhani kama utatuzi utapatikana. Yanga nao wanakomaa kwamba tuingize timu uwanjani, sisi wenyewe Yanga tunakomaa. Atuingize timu uwanjani, au sio? Simba wanakomaa kwamba anaingiza timu uwanjani. Utaingizaje timu uwanjani? Yanga sio mwenyeji, au sio? Vingine wanatangaza nani?
Anatangaza Yanga, au sio? Yanga ni kwamba kama Yanga hajatangaza viingilio vya kuingia pale uwanjani, sijui kama Simba ataingia kutumia vigezo gani, au sio? Lazima Yanga kama mwenyeji ni mtu ambaye wa kumpiga magoti na kumuomba msamaha mbili mbili, bwana au bodi ya ligi wampigie Yanga magoti, bwana tunaomba iswa tulizungumze liishe ili mambo mengine yaendelee. Yaani kama Yanga ndo ana panic hivi, bodi ya ligi imekuwa hivi, hapa suluhu hamna hapo. Hapo suluhu hamna kabisa.
Tukiachana na hilo swala la dabi ya Kariakoo, tukirudi kwa watani zako Simba, tumetoka kushuhudia nadhani ni juzi kati walicheza mechi dhidi ya Singida kama sijakosea.
Yeah, exactly.
Walifungwa 3, na haya ni matokeo mara baada ya kutoka kwenye fainali ya Simba pamoja na Berkane katika uwanja wa Amani kule Zanzibar.
Berkane, yeah. Amani. Yeah.
Unafikiri ni nini sababu ya Simba kufungwa na timu ndogo na wakati imetoka kucheza na timu kubwa inayoshiriki michuano mikubwa barani Afrika na kufungwa na timu ndogo ambayo yenyewe inashiriki tu katika ligi?
Mimi nikasemaje? Mpira hamna mdogo wala mkubwa. Yaani mpira ni mpira tu, au sio eh? Wao Simba washasema kwamba tumechoka kucheza, tumecheza mechi kubwa, mechi ya ushindani, tutumia nguvu nyingi kucheza, tumechoka. Hiyo sio kweli, au sio? Wale Simba walizidiwa, au sio? Wale Simba walizidiwa. Zile beki zote za kawaida ambazo wanacheza kila siku. Wewe mtu umeajiriwa kwa ajili ya mpira. Kwa hiyo tu visingizio kwamba eti sisi tumechoka, tumetumia nguvu nyingi, hakuna. Wapo pale kwa ajili ya mpira na watu wanapata hela nyingi kwa ajili ya mpira. Yaani pale dakika 60, dakika 90 zikianza pia uwanjani. Wote pale mnamwaga maji pale. Hamna kusingizia kwa tumechoka la nini. Mimi nakumbuka mara mwisho Yanga tunacheza ile na SM Alger finali. Tulikuwa na finali mbili. Finali ambayo tunafuatilia ni Azam Federation tulicheza pale Tanga, au sio? Pale sisi wakati tunashuka uwanja wa ndege, engineer alisema tumetoka kucheza finali lakini tunaunga safari moja kwa moja tunaelekea Arusha kucheza finali nyingine, lakini sisi kwa matumaini yetu na muungano wetu na jinsi tulivyo lazima tunatoboa. Na aliposema kwa kweli, tukaenda pasi tukamnyuka Azam tukachukua ubingwa. Yaani ilikuwa finali double double, tujakata tamaa. Wao bwana wasilete visingizio bwana, kushindwa wameshindwa, hamna cha kufanya. Kilichobaki hapo kikosi, lakini nakwambia msimu huu Simba kapata sawa, wamesajili wachezaji, hamna maajabu, au sio?
Na unahisi kwa mfano sasa Yanga akapeleka kikosi na akacheza na Simba ikaweza kushinda na kuchukua ubingwa wa ligi kuu wa NBC, je, kwenu nyinyi itakuwa ina athari gani na itawaathiri kivipi wachezaji wa Yanga, benchi la ufundi na viongozi wa Yanga wote kwa ujumla?
Au Simba wanachukua advantage kwamba bado wamezidiwa pointi moja, au sio eh? Wamezidiwa pointi moja na Yanga. Na wanajua kwamba Yanga tukitusa mguu uwanjani, Simba anajua kwamba sio watatufunga kiurahisi, au sio?
Yani kweli.
Lakini sasa mpira unabadilika, au sio? Kama nilivyokuambia mwanzo, mpira unabadilika. Mpira hamna anayejua wala asiyojua, au sio? Unaweza kuingia uwanjani ya Mungu mengi, Yanga kafungwa wakati tushasema kwamba tucheze, au sio?
Yeah.
Lawama itakwenda kwa nani? Sidhani kwa viongozi, wakati wazee washatangaza mbele ya umma kwamba sisi hatutaki mechi ingie, timu ingie uwanjani.
Yeah. Sasa kwa mfano suluhu ikapatikana, wazee wakaamua kwamba sasa jamani, tuachane na mambo, sisi tumeamua tucheze hili swala liishe, na yakatokea hayo hayo yakatokea, itakuwaje?
Hapo la msingi ndio lile lile tu kwamba kama Simba wazee watakubali tucheze mechi au sio, tukifungwa basi Simba atachukua ubingwa. Hamna la msingi kwa sababu tushafungwa, tumefunga, imepita, tuangalie mengine.
Kwa hiyo itakuwa kiroho safi, mtakubali kwamba Simba ni wababe.
Lakini sawa kama wazee wamekubali au sio? Kwanza kimoja waite mkutano, wangeita mkutano kwa wanachama, bwana tunaita wanachama, tunafanyaje mechi? Tucheze tusicheze, au sio? Kama wanachama wanasema tucheze, tukifungwa basi ndo mpira. Lakini kama ndo kurupukurupu kama hivi, wazee wamesema tusicheze, alafu ndo viongozi wanasema tucheze, pale ndani tumekalia chuma, baba sasa tutawaelewa, tutagalagala pale kwenye ligi pale mpaka basi.
Sasa kwa kile ambacho kinaendelea dhidi ya mshambuliaji wa Yanga Stephane Aziz Ki mara baada ya kusajiliwa na klabu ya kule nchini Morocco ya Wydad Casablanca. Tukizungumzia mchezaji wenu ambaye kwa sasa amesajiliwa na klabu ya kule nchini Morocco Wydad Casablanca, nikimzungumzia moja kati ya MVP bora zaidi katika msimamo wa ligi kuu, namzungumzia Stephane Aziz Ki kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga. Kwenu nyinyi hili ni linaweza likawa ni jambo bora zaidi kwamba mmekuza mchezaji ambaye amecheza katika klabu kubwa, au kwenu linaweza likawa ni pigo kuondokewa na mchezaji ambaye anaweza kawa ni mchango mkubwa na aliyewahi kuwa mchango mkubwa ndani ya klabu ya Yanga?
Of course Aziz Ki amekuja kutengeneza jina wakati upo Yanga na ubora ambao huja kuonyesha wakati upo Yanga. Nafikiri wale Berkane na Wydad hawaja kurupuka, wamemfuatilia Aziz Ki Pale anapocheza tangia finali ambayo cheza na Semu Alja pale aliangalia vizuri, na hata michuano tutoka kwenye makundi walikuwa wanamwangalia vizuri sana anapocheza. Kwa hiyo hawajakurupuka. Lakini sasa kwa sababu kwamba Aziz Ki ameondoka pale Yanga, ujue anapotoka mchezaji anachukua mchezaji mwingine nafasi nyingine, au sio? Na maana kuna mchezaji ambaye anajifundisha kutokana na yule mtu alipoondoka. Lakini sasa alipoondoka Aziz Ki kuna mtu mwingine Chama. Chama sio mtu wa kufundishwa, Chama ni mzoefu wa mechi hizi. Unajua anaweza karecover ile nafasi. Ndio maana tunajipa matumaini kwamba ingawa Aziz Ki kaondoka, au sio, yupo Chama. Chama pata alisema vizuri tu na tutamaliza msimu huu na kuchukua ubingwa kama tukisema kwamba hatuchezi na tugane pointi moja moja, au sio? Msimu huu sisi tunachukua ubingwa. Yule alobakia Chama anaweza kalizima pato tukachukua ubingwa. Yeah.
Unahisi nafasi ya Aziz Ki anaweza Chama kaikava vizuri?
Of course Chama ni mchezaji mzuri, mchezaji mzoefu, anajua kucheza mpira vizuri. Yaani kwamba zile namba za mbele anaweza kalikawa vizuri. Kikubwa ni kumwombea Mungu tu asiwe majeruhi, au sio? Apate nafasi mzuri, au sio? Acheze vizuri. Yaani kama tukimwamini hivyo mambo yatakuwa vizuri kabisa.
Neno lako la mwisho kwa timu ya Young Africans, ikiwa ni moja kati ya mashabiki wanaopendwa sana na watazamaji mbalimbali ndani ya nchi ya Tanzania. Neno moja tukielekea ukingoni kumaliza.
Of course kauli mbiu ni moja tu ile ile kama umetamka wazee, hatuchezi. Au sio? Ile ndio kauli mbiu. Sisi hatuchezi. Yaani hatuchezi, tunatoa fundisho kwa timu zingine na hapa tunatoa fundisho hata TFF nao wajifundishe kwamba vitu kama hivi vinatakiwa viende kwa mfumo maalum, sio mnakurupuka tu, au sio? Mnakurupuka kurupuka, tucheze, mcheze, msicheze nini? Sisi tumwambia, tushatangaza kwamba hatuchezi. Wazee wametangaza jana kwenye mkutano wa waandishi wa habari kwamba sisi tuna sisi letu lile lile ndio tunazungumza, tunazikazia mashabiki hatuchezi. Eh bwana, Kefa Boy toka Mwenge Vinyago hapa.
Bwana mzee wangu nikushukuru sana.
Nashukuru sana.